Marekani inatafakari kuuhamisha ubalozi wake nchini Israel kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem.
And then this week, my fellow Americans, I can tell you I
Makamu rais wa nchi hiyo Mike Pence amesema Rais Trump anaufikiria kwa kina uamuzi huo. Hatua hiyo itawaudhi wa Palestina wanaoitazama Jerusalem Mashariki kuwa mji wao mkuu baada ya taifa lao kuundwa. Hayo yanajiri wakati kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas akitarajiwa kuzungumza na Rais Donald Trump mjini Washington. Waziri wa Ulinzi wa Ujerumani Ursula von der Leyen ameahirisha safari ya kwenda Marekani ili kushughulikia mzozo unaomhusu mwanajeshi anayekabiliwa na tuhuma za kutaka kufanya ugaidi. Kisa hicho kimezusha hofu ya kuwepo wanajeshi wenye siasa kali za mrengo wa kulia. Waziri von der Leyen amewaudhi makamanda wakuu kwa kuwalaumu kutoweza kuepusha hali hiyo. Kansela Angela Merkel amesema anamuunga mkono waziri huyo. Kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS limedai kufanya shambulizi lililolenga msafara wa NATO katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Shambulizi hilo lililoua watu 8 limefanyika karibu na ubalozi wa Marekani. Linakuja siku chache baada ya kundi la Taliban kutangaza mwanzo mpya wa mashambulizi ambayo limesema yatawalenga wageni. Huko Venezuela, wapinzani wamefunga barabara za mji mkuu Caracas kwa matairi yanayowaka moto pamoja na mafurushi ya uchafu yaliyozagaa mitaani. Wananchi wamekasirishwa na dhamira ya Rais Maduro kuanzisha mchakato wa kubadilisha katiba. Maandamano yamekuwa yakiendelea nchini humo, wananchi wakilalamikia hali ya uchumi unaozidi kuporomoka. FC Monaco ya Ufaransa inajinoa kupambana na Juventus ya Italia katika mechi nyingine ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Katika mechi iliyochezwa Jumanne, Cristiano Ronaldo aling'ara kwa kufunga mabao matatu wakati timu yake Real Madrid ilipoichapa Atletico Madrid.